Naye mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameilaumu idara ya mahakama kwa kuwakinga majaji na mahakimu wanaovunja sheria kusudi wasiadhibiwe kwa mujibu wa sheria. Akigusia kisa cha kuachiliwa huru kwa hakimu mkazi wa Mombasa Edgar Kagoni aliyekabiliwa na mashtaka ya kuwezesha kuibwa kwa mihadarati aina ya heroin ya thamani ya shilingi milioni 30 iliyokuwa imehifadhiwa mahakamani kama ithibati. Haji anasema uongozi wa mahakama unaruhusu uvunjaji sheria kiholela. Jaji wa mahakama kuu mjini Malindi Reuben Nyakundi pia alimwagiza Haji na mkurugenzi wa kitengo cha upelelezi George Kinoti wamlipe Kagoni shilingi milioni 2 kama fidia ya kumharibia sifa na kukiuka haki zake za kimsingi.
Ikiwa watu wa mahakama judiciary watasema wao hawawezi kuchunguzwa, basi polisi pia watasema, na sisi pia tutasema, na magavana na wengine pia watasema wasichunguzwe, tuwache waende kwa disciplinary PSC, Public Service Commission ama Parliamentary Service Commission. Sasa itakuwaje hivyo jameni? Na watu wamevunja sheria na tumeona kwamba ni uhalifu ikiwa madawa imepotea na huyu magistrate alikuwa anajua wazi ya kwamba madawa haifai kuwekwa ndani ya kotini, ikiwa ni madawa na silaha, bunduki ama mabomu, inatakikana iwekwe kwa strong room ya polisi, na hii ni sheria ipo. Kwa hivyo utasemaje ya kwamba hiyo ni discretion yake? Sheria haiprovide hiyo discretion. Sheria imesema ya kwamba ikiwa hizo vifaa ziko lazima iwekwe kwa polisi na ichungwe hapo, lakini alifanya kwa maksudi. Sisi tuna ushahidi ya kwamba ndio iweze kupotea na kuibwa, na hiyo ndio ushahidi tunataka kuweka kotini. Kwa nini tusiruhusiwe? Swali ndio hilo.